Aliwahi kunisimulia mwalimu wangu siku moja. A young mosquito went out flying for the first time in its life. Siku moja mbu mmoja mdogo kwa mara ya kwanza aliruka katika maisha yake, akaenda nje. When it came back, aliporudi yule mbu katika mizunguko yake, the father asked it, baba yake akamuuliza, how was it out there? How did you feel? Vipi palikuwa huko nje ulikoruka mwanangu? Ulikuwa wajisikiaje kwa mara yako ya kwanza umeruka umekwenda uraiani? Young mosquito replied, yule mbu mdogo akamjibu baba yake akimwambia, it was great dad because everyone was clapping hand for me. Ilikuwa safi sana baba, kwa sababu kila mtu alikuwa akinipigia makofi. The father said, baba yake akamwambia, no one was clapping hand for you. Mwanangu, hakuna hata mmoja katika hao walikuwa akikupigia makofi kwamba alikuwa lengo hasa kupigia wewe makofi. The more they clap, the more chance of God to die. Kadiri muda unapozidi wao wanakupigia makofi, ndio muda wako wa kufa ulikuwa unakaribia. Mwisho kabisa mwalimu wangu alinipatia hadithi hii, ananiambia, not all the people who celebrate with you are well wishers. Sio kila mtu ambaye anafurahi anacheka na wewe basi anakupenda. Unapaswa kuwa makini sana juu ya watu ambao unashirikiana nao. Unapaswa kuangalia. Kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba usimwamini mtu ukapitiliza kwa asilimia zote, siku akija kufanya kibaya hutoka ukaamini. Lakini pia usimchukie mtu ukapitiliza, siku akija kutendea wema pia hutoka ukaamini, kwa sababu wanadamu tuko hapa, tuko nusu kwa nusu. Yule ambaye unamwona kwamba ni adui yako ana mazuri yake ambaye anayafanya, na yule ambaye unamwona ni rafiki yako wa karibu sana ana mabaya ambaye anayafanya. You never know ni nani anakufanyia uadui, ni nani ambaye hakupendi, ni nani ambaye anakuchukia, ni nani ambaye anapenda huzuni yako.